Leo tu mtu akurupuke akaanza kuwa mshirikina, huwa amechukua hatua baada ya hatua mpaka akaingia pale. Kosa la pili tukaeleza wakatlu nafsu, na kuua nafsi. Tukasema kuua nafsi ni katika makosa makubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha nafsi isiuliwe isipokuwa kwa mambo matatu. Fi sabilillah, katika jihad Mwenyezi Mungu ameharamisha nafsi iuliwe. Wakati gani? Mu'min akiuliwa kwa kusudi, yule mwenye kumuoa hana malipo isipokuwa na yeye kuuliwa. Na jambo la tatu ni mzinifu ambaye kwamba ameoa akafanya zinaa, basi hukumu yake ni lazima yule mtu afanye apigwe mawe mpaka afe. Kwa hiyo hakuna sababu nyingine ya wewe kumuoa Muislamu mwenzako. Mtu alipiga ashhadu an la ilaha illa Allah, unapomuoa ujue makosa yake yote aliyoyafanya hapa duniani yako juu ya shingo yake, shingo yako. Siku ya Kiyama Allah atamuuliza kitu yule, atakwenda kubebesha wewe mizigo yote. Kwa hiyo kuua ni jambo baya kabisa. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alqatil walmaqtul fi nnar, wote mwenye kuua na mwenye kuuliwa wote wataingia motoni. Sababu yule mwenye kuua alikuwa na hamu ya muue mwenzake na amemuua, na yule aliouliwa na yeye pia vile vile alikuwa na hamu ya kumuua mwenzake. Kwa hiyo kuuana ni jambo baya kabisa. Tukaelezea jambo la tatu, dhambi la tatu ambayo kwamba leo ndo biidhnillahi tutalimalizia nayo ni tariku sala. Tukasema jana mwenye kuacha kuswali anafanya makosa makubwa kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali ya kwanza atakayoihesabu kesho siku ya Kiyama ni sala. Sala ikifaulu tu, ndugu yangu Muislamu, basi wewe umefaulu katika zile amali zako nyingine. Bimaana swala ikiwa mbovu, basi itakuwa kule kwengine kuna matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanadamu atakapofufuliwa itaangaliwa sala yake. Basi kama kutakuwa na kasoro mbalimbali, basi itajaliziwa na funga, itajaliziwa na sadaka, itajaliziwa na zile nguzo zingine za Kiislamu. Lakini swala isipotimia, ujue ndugu yangu Muislamu umefeli. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia alfarqu bainana wa bainahuma as-sala, tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo swala ni kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio maana akatuwekea tuswali mara tano kwa siku, lakini leo ndio ibada ambayo kwamba imekwenda kuzwa kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi, tariku sala mal'un, ni mtu ambaye kwamba amelaaniwa. Sasa wewe ikiwa usali, Mwenyezi Mungu ameamrisha wanyama, wadudu, miti, wote vikulani wewe utakuwa na maisha gani ndugu yangu Muislamu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kosa la mwanadamu kutoswali ni kosa baya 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 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, imepokelewa katika hadithi, yoyote mwenye kusimamisha sala Allah yuwampa zawadi tano. Zawadi ya kwanza ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwamuondoshia dhiki katika hii dunia, atamuondoshia dhiki katika hii dunia na kesho akhera. Kwa hiyo wewe ukisimamisha sala, Allah subhanahu wa ta'ala zile dhiki, misukosuko ya kidunia yuwaweka mbali na wewe, na kesho akhera utaona wewe nafasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri sana. Jambo lingine ambalo kwamba mwenye kusimamisha sala atapatiwa ni atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, ma yalfidhu min qawlin illa ladayya raqibun atid. Wewe huzungumzi jambo lolote, ufanyi jambo lolote isipokuwa kuna malaika waandika. Kuna malaika mwenye kuandika mambo yako mazuri na kuna malaika vile vile ya kuandikia mambo yako mabaya. Kwa hiyo siku ya Kiyama utakwenda kwa kitabu chako wewe, na watu watakwenda sema faqalu ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Watu watasema hichi ni kitabu cha aina gani? Kimebeba kila kitu, hajambo dogo kama ile mimi niliona ni mchezo, leo liko. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, fa amma man utiya kitabahu biyamini, kuna watu Allah atakwenda wapa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, kuna watu watakwenda kupatiwa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, kuna watu watakwenda kupatiwa kitabu chao nyuma ya mgongo. Bimaana Allah hataki kuwatizama wewe, ushajua mahali pako ni motoni.
Kwa hiyo unaposimamisha sala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema unayo nafasi ya wewe kupatiwa kitabu chako kwa mkono wa kulia. Nani atakupatiwa kitabu chake cha mkono wa kulia? Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mwenye kusimamisha sala atapita sirati kama umeme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku tumwambia ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelezea masahaba zake wakasema, sirati ni njia nyembamba kama upanga, na kila mmoja atapita ili aende peponi. Sasa kuna watu watapita kama umeme, na kuna watu watapita kwa mwendo wa taratibu taratibu, na kuna watu watapita kwa kusota. Kwa hiyo yule anayesimamisha sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia nafasi ya kupita kama umeme. Na jambo la mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mwenye kusali, yadkhuluna aljannata bighairi hisab, Allah atamuingiza peponi pasi na hisabu yoyote. Kama tulivyosema jana, kinyume chake Allah atakwenda nani? Ma salakakum fi sakar, kitu gani kilichoingiza katika moto wa sakar? Watu watajibu qalu lam nakum minal musallin. Ikiwa siku ya Kiyama ni ima pepo ima moto, wale ambao kwamba hawakuswali wataenda motoni, wale ambao kwamba waloswali wataenda wapi? Peponi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wale ambao kwamba watasimamisha sala, Mwenyezi Mungu atakwenda waingiza peponi bighairi hisab, basi na hisabu yoyote, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo haya ni mambo katika yale ambayo kwamba mazuri Allah amemwandalia mwenye kusali. Kwa nini ndugu yangu Muislamu leo ushindwe kusimamisha ibada? Ibada za wewe lisali moja, jiangalie ile aliyoandikwa kazi, ndugu yangu Muislamu. Yuamfanyia binadamu kazi masaa 12, masaa 10, hachoki. Yuataka nini? Shilingi 5,000, 10,000, 15,000, hizo ndo atapewa tu. Lakini mimi na wewe Allah ametuambia tusimamishe swala lisali moja tu. Asubuhi raka 2 dakika 10, adhuhuri raka 4 dakika 10, hivyo hivyo ukiziangalia ni dakika 55 mpaka lisaa. Allah atatulipa nini tunapofanya ibada kwa lisali moja? Allah atakwenda kutulipa pepo, pepo ambayo kwamba ma ainun la ra'at, hakuna jicho ambalo kwamba limeona wala fikra zimefikiria labda pepo iko hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu pepo akasema, wa anharun min labani, na kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa. Leo mimi na wewe kwa nini hatutaki kufanya bidii kusimamisha sala? Kesho tuende tukapate ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesho tuende tukapate pepo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, anayeacha sala amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala pakubwa kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi asema, tariku sala, mwenye kuacha sala, laha hamsata asharata adaban, ana adhabu 15. Hamsatun fi dunya, tano Mwenyezi Mungu atamwandalia hapa duniani, bimaana kabla hajafika kule ataandaliwa hizi adhabu tano. Wa thalathatu, na adhabu tatu Allah atamwandalia wakati pale yuwatoka na roho. Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tatu zingine atampatia akiwa kaburini, na tatu zingine Allah atampatia kesho siku ya Kiyama. Angalia ndugu yangu Muislamu, unaposwali Allah atakupatia mambo matano mazuri, na unapoacha kuswali Allah amekuandalia adhabu 15. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika zile adhabu atakazozipata katika hii dunia, yanzahu umri albaraka, umri wake yule mwenye kuacha sala Allah yuotoa baraka, bimaana hata akafanya nini jambo lake hakuna baraka yote yapata. Utamkuta mtu ameishi umri kidogo, lakini yale mambo aliyoyafanya mbele ya Allah ni mazuri mno. Lakini utamkuta tariku sala, Allah amempatia umri miaka 90, 70, 50, lakini hana kitu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho ikiangaliwa hesabu yake hana chochote. Kwa sababu gani ndugu yangu Muislamu? Allah ameondosha baraka katika umri wake. Jambo la pili ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaondosha nuru katika uso wake. Leo tuangalie watu ambao kwamba waswali na ambao kwamba hawaswali. Mwenyezi Mungu asema simahum fi wujuhihim min athari sujud, watu ambao kwamba wanaswali wana alama zao ndugu yangu Muislamu. Kesho watakwenda ona manufaa yake, na yule ambaye kwamba aswali vile vile kesho atakwenda kuswali. Na Mwenyezi Mungu adhabu ya tatu ambaye kwamba aswali atuambia laisa lahu hafadhan min du'ai salihina, bimaana mtu aswali hata akifa tumuombee sote hapa duniani akubaliki.
Dua tunazomwombea hazimfikii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yalikuja kabisa, yalikuja kabisa akathibitisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, Abdullah ibn Ubay bin Salul mtoto wake alimwambia, Rasulullah, mswalie babangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuswalia, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, sawaun astaghfir lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Kwa hiyo ndugu zangu, hatari leo ndugu yako amwacha asiswali, kesho atakwenda watu wamwambie, hakuna kitu atakachokipata ndugu yangu Muislamu. Mtu asiyeswali, mtu mwenyewe amekataa kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna faida ya kumwombea. Ndio mimi nikasema mtu ikiwa yeye mwenyewe hawezi kuingia msikitini, ya nini akifa tumuingize msikitini? Tumpelekeni kule tukamswalie makaburini kisha tumzike. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye kwamba haswali ajijue siku akifa watu wamuombee, mawalii waje pale, kila mmoja aje pale, lakini hana atakachokipata katika dua ya watu wema. Na jambo la nne, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yamutu dhalila, yuwafa ilhali ya kuwa ni mdhalilifu kabisa. Ndio utakuta mtu ambaye kwamba asiyeswali, kichwa kimepatikana kule, mwili umepatikana kule, amekufa sahi sahi, lakini ukimwangalia wewe mwenyewe watishika. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaanza kumpatiliza zile adhabu. Kama vile vile unapomuona mtu amefariki sahi na ni mtu mwema, wewe waona raha, waona sura imejaa nuru ile, imeona malaika ambao kwamba wana nuru. Na vile vile yule mtu akiwa ameshaondoka, amefariki na alikuwa haswali, ameshaona malaika wa adhabu, wamwambia wewe ngoja tuzikwe, adhabu yako sisi tumeshaiandaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna adhabu kali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa kwa watu wasioswali. Jambo lingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale ambao kwamba hawasali, ya mutu juan, yuwafa ilhali amekuwa na njaa na kiu. Nao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yuwapatiwa maji ya bahari nzima, haiondoshi kiu yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, angalia hatari za hizi ya yule mtu ambaye kwamba hasali. Dakika 15, 20 au 10 za wewe kuja hapa kumsujudia Allah waziona ngumu, lakini ngoja ile siku ambayo kwamba utatolewa roho, ndio utajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa adhabu kali ya wachaji Mungu. Kila mmoja wetu hapa malakul mauti wampitia mara 5 kwa siku. Asubuhi ukiswali wakwambia hani'an lak, pongezi ndugu yangu Muislamu. Na wewe usiposimamisha sala akwambia mimi sina haraka na wewe, tutapatana siku ile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusimamisheni sala. Mtu ambaye kwamba hasali akifa, ndugu yangu Muislamu, ana adhabu kali Allah amemwandalia huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anapoingiwa katika kaburi lile, Allah yuwaliwasha moto lile kaburi. Mfano kama wataka kuchoma nyama, ile moto ushaandaa ile makao ya sasa ushaona yashika, basi mtu ambaye kwamba asiswali, Allah kaburi lake yuwafanya hivi, yuwafanya moja katika mabustani ya moto. Sikwambii ndugu yangu Muislamu, wewe umeacha kusali miaka 35, Allah yuenda fanya kaburi lako bustani katika mabustani ya moto zaidi ya miaka 2000 au 3000. Hasara iliyoje ndugu yangu Muislamu. Leo uvivu wa kutosali tu muda mchache, wewe uenda kusababishia wapata madhara kama yale. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusimamisheni sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kufaulu ni kupitia hii sala, ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuaondoka yuwasema as-sala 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 wa ma malakat aymanukum. Leo mimi angalia ndugu zangu Waislamu, sisi tunao wafungaji wazuri, sisi tunao marafiki wazuri, lakini katika sala hatumo ndugu yangu Muislamu. Hii yasikitisha. Kila muumini lazima imume ndugu yangu Muislamu. Leo tumeswali safu 4 au 5, isha tutaswali safu 3. Bimaana hawa safu 2 wamesafiri. Wako wapi ndugu yangu Muislamu? Wameona mimi nishashiba, funga ni mchana peke yake, si nishafunga. Hujui Allah ataikubali wala ataikataa ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufanyeni bidii, tusimamisheni sala. As-salatu imadu din, sala ndiyo nguzo ya dini ndugu yangu Muislamu. Hakuna sababu yoyote kama nilivyosema jana ya mtu kuacha kuswali. Hata kama uko mgonjwa, swali kwa kuketi. Angalia wazee wetu hawa, mimi na wewe tuweza tukakimbia tukafanya jogging tukaenda mbio pale, kusimama dakika 10 hatushinda. Wazee wetu magoti yamekwenda kwisha, lakini angalia wanapojitataza wanakuja kusimamisha sala. Sababu nini? Wametambua ubora wa sala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Fanyeni bidii katika kusimamisha sala. Katika dhambi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika madhambi makubwa akasema wa uququl walidaini, na kuwapiga vita wazazi wetu wawili. Leo ndugu zangu Waislamu, haya ndio makosa makubwa kabisa. Utamkuta mtu amezaliwa na wazazi wake wako hai, pengine waishi nyumba ya tatu, yeye ampangisha hapa nyumba ya nne, wala hawatambui wala nini, hawashughulikia. Mkienda kwa yule baba mambo yake kila siku ni hayo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuaja mtu amwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kwenda jihad. Mtume yuamjibu swali dogo, hal laka walidaini, je, unao wazazi wawili? Yule mtu asema naam, ndio. Mtume akamwambia fafihima fajahidu, basi wale wazazi wako wawili wafanyie wema. Hiyo ndio jihadi yako ndugu yangu Muislamu. Angalia mimi na wewe, wazazi wetu ambao kwamba Allah yuwasema ridhallahi fi ridha alwalidaini wa sakata Allahi fi sakatihima. Mimi na wewe tuwakuza, tuwadharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja siku moja mtu akamwambia Rasulullah, man ahaqqu bi husni sahabati, nani ana haki zaidi kwangu mimi? Mtume akamwambia ummuk. Kisha nani? Mtume akamwambia ummuk. Kisha nani? Mtume akamwambia ummuk. Kisha abuk. Angalia mimi na wewe tunavyomdharau, tunavyowadharau wazazi wetu, tunawadharau mama zetu. Mama alobeba mimba yako miezi 9, kisha akapata uchungu wewe kuja hapa duniani. Mtu utamkuta barabara ajipiga kifua, yule kwanza ana nini bana? Mtu alipata uchungu, wanawake wapata uchungu pengine siku nzima au masaa 9 kwa ajili wewe uje duniani. Leo mzazi umekwenda mdharau, baba amehangaika, ameacha usingizi wake, kila kitu akufanyie. Leo hatuna wadharau. Baba yule anataka pesa tu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjilia mtu, akamwambia Rasulullah, babangu bana yuachukua sana katika mali zangu, kila nikiweka mimi aenda dukani wabeba tu bana, mwamkataze bana ile biashara. Mtume akamwangalia akamwambia, wewe na mali yako yote ni ya babako. Anta wa maluka fi abika, wewe na hiyo mali yako unayoona mali yako yote ni miliki ya babako hiyo. Yule bwana akaona, mimi nakuja mstaki babangu, pengine atakataza sichukue tena. Mtume ananiambia mimi na mali yote ni ya baba. Kamwambia mara ya kwanza, yule bwana akaondoka mnyonge. Mtume akamwambia, sikiza, wewe na mali yako yote ni miliki ya babako. Angalia mimi na wewe tunapojisahau kuhusu wazazi wetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Ustadh Shafi aje azungumze kiasi cha dakika 10 hapa, atukamilishie, aelekeze yale ambayo kwamba tumeyazungumza, ambayo kwamba leo tulikuwa tumeazimia kuhusu kuzungumza kuhusu umuhimu wa kuwafanyia wazazi wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi akatuambia wabil walidaini ihsan. Kwa hiyo falyatafadhal Ustadh.